Nini asipate nafasi? Hivi mzungu anaweza akafunga safari kutoka huko alipo Uturuki akaja mpaka Tanzania kwa ajili ya kumfuata Allan Okello kumwangalia, alafu hayo hana kitu? Kwa nini asitoke kuja kumwangalia Chama
Au Damaro.
Au aje kumwangalia Damaro au aje kumwangalia Pacome? Ila wamefunga safari wamekuja kumwangalia Starboy Allan Okello. Wewe uogopi kwanza?
Ni
Nilizipata taarifa na kuna mechi tatu ambazo watazitumia pia kuangalia, lakini pia bado wanaendelea kufuatilia profile yake, kuangalia video zake zilizopita, lakini physically wao wenyewe wapo Tanzania kwa ajili ya kumwangalia Starboy Allan Okello. Ni habari mbaya kwa mashabiki wa Yanga, lakini ni habari nzuri pia kwa klabu ya Yanga kwa sababu wanakwenda kufanya biashara kubwa sana, na hii ni kama watafanikiwa kufikia malengo yao. Ni kijana mdogo na moja ya ndoto zake na moja ya makubaliano ambayo Engineer Hersi Said alikuwa ameingia na klabu ya kwake ya Vipers ni kijana lazima atafutiwe maisha bora nje ya nchi ya Afrika, na moja ya ahadi ambayo engineer alitoa nadhani ndio maana wakampatia.
Vipers.
Unajua kuna watu walienda kule wakamfuata, wakaambiwa nyinyi hamna malengo na wachezaji, mtakwenda kumpoteza tu, achane naye. Alipokwenda rais wa vilabu vyote barani Afrika akatoa maelezo yake, akaeleza mipango yake, akaongea, akatoa namna ambavyo atafanya kwa mchezaji pamoja na klabu husika. Watu wakaona hapa kuna project ya maisha ya mchezaji pamoja na klabu. Chukua kijana nenda naye Tanzania huyu Starboy Allan Okello. Mwanaume akapanda ndege akaja Dar es Salaam, akaingia Zanzibar kule akaangalia mechi. Simba aliporomoka kwenye ile mechi, ndio mwanaume akarudi Dar es Salaam, Allan Okello Starboy akaja akasaini. Sasa hivi huyu hapa ana shine. Watu wakamtukana hapa miezi miwili, sasa hivi kawaziba midomo mashabiki hawa wachambuzi wenu wote ambao huwa wanapelekewa bahasha kwa ajili ya kusukuma ajenda ambazo hazina kichwa wala miguu. Lakini angalia sasa hivi namna ambavyo Starboy Allan Okello amewafunika midomo mashabiki pamoja na hawa wachambuzi wenu wa hovyo. Mimi naita wachambuzi wa hovyo na wachambuzi wa bahasha kwa sababu huwezi ukataka mchezaji aje miezi miwili tu unaanza kumhukumu hajafunga hajafunga. Siku ambayo Prince Mpumelelo Dube mtoto wa mfalme ilitokea penalti, ilikuwa ni mechi kucheza kule Airtel, akachukua akamwambia kijana wangu, hebu toa gundu hapa ili uonyeshe watu kuanzia hapa wewe ni nani. Na kutokea pale ilikuwa ni historia. Wale wale waandishi waliokuwa wamemkatia tamaa, wale wale waandishi ambao walikuwa hawamuelewi Starboy Allan Okello, ambao nilikuwa na wakana kila siku na kuwaombea Mungu awape maisha marefu ili wakianza kuumbuka tuone sura zao zikitetema kama matikiti ambayo yamenyauka na yanaanza kupoteza taswira. Ndivyo ambacho kinatokea sasa hivi. Starboy Allan Okello ana magoli ya kutosha, ana assist nyingi za kifundi, ana tuzo nyingi za kufululiza, ni moja ya wachezaji bora sana, na msipokaa vizuri tena mechi ya leo na Dodoma anaweza kuwa man of the match.
Unadhani itakuwa rahisi kwa Young Africans kumruhusu Allan Okello kwenda Fenerbahce?
Sababu ilikuwa ni moja ya plani na mpango wa Engineer Hersi Said. Inawezekana, na ndo maana nadhani ni tulipata bahati ya kuzungumza na Shungwe, Rushungwe akatupa details kwamba kuna mchezaji Yanga wanamtaka kule, si ndio?
Rushungwe. Namba 10.
Namba 10. Wewe unafikiri kwa nini? Engineer ni smart, ile ni brain ya mpira kaka. Anajua kabisa kama hawa wakimchukua tu huyu tayari na project nyingine pale Kongo.
Wewe unavyomuona Allan Okello anafaa kucheza pale Fenerbahce, yani kwamba kiwango chake kinafaa kucheza pale.
Kaka, yule ni mchezaji. Ni sisi tu wa Tanzania tuuheshimu mpira, tunangojea tuone matukio. Unakumbuka mimi ndo mchambuzi pekee katika ardhi hii ya Tanzania nilikwambia Starboy mweupe hatacheza katika hii nchi mpira, ata struggle sana. Nakumbuka hiyo statement? Kama una kumbukumbu vizuri, wakati Allan Okello anakuja nilikwambia nini? Sasa huyu ndo Starboy na atafanya mabalaa sana.
Lakini tumemwangalia Allan Okello kwenye mechi zile ambazo mechi tafu zile, zile tafu zile.
Kwako wewe mechi tafu ni ipi?
Si zile za klabu bingwa.
Za klabu bingwa. Okello hajacheza klabu bingwa.
Ni kwamba hakufurukuta kama
Hajacheza klabu bingwa Allan Okello. Hajacheza klabu bingwa.
Yanga kucheza klabu bingwa.
Allan Okello hakucheza klabu bingwa.
Yanga kucheza klabu bingwa.
Alikuja akaikuta Yanga ndo inamalizia malizia.
Lakini sikacheza.
Hajacheza klabu bingwa Allan Okello.
Ah, jamani.
Rudi nyuma fuatilia kaka.
Allan Okello alicheza mechi yote ya kimataifa.
Ya kimataifa na Yanga? Mechi ipi? Nikumbushe.
Hakucheza?
Nikumbushe kaka.
Jamani, jamani. Allan Okello.
No, nimekuomba tu nikumbushe ni mechi ipi.
Hivi niweke wazi. Okello kasajiliwa lini?
Dirisha dogo ya Januari.
Januari. Yanga imecheza klabu bingwa msimu gani?
Nikumbushe mechi ambayo ulimuona Allan Okello akicheza kimataifa.
Bwana yeye.
Hajacheza mechi yoyote.
Tufanye hivi.
Okello amecheza.
Okay, tufanye hivi.
Ndio.
Ndani ya hiyo miezi miwili ambao wachambuzi na waandishi walikuwa wanamsimanga, basi ndo hizo. Katika ligi yetu ya ndani mechi kubwa ni ipi na ipi? Mechi kubwa ya kipimo cha mchezaji bora ni ipi na ipi?
Kariakoo Derby na Mzizima Derby
Kariakoo Derby na Mzizima Derby. Zanzibar kule Mzizima Derby. Subiri taratibu, utanielewa tu.
Nyinyi hamkumbuki Okello alipiga kuna mechi moja kimataifa nadhani ilikuwa kuna alipiga mwamba fulani yule kwenda Mpaka mara nyingi anatolewa.
Sawa, sawa. Sawa, sawa, sawa. Sawa, sawa.
Sio Okello yule wa kimataifa.
Nakubaliana na wewe kwamba Okello Starboy hajui kimataifa. Nakubaliana na wewe. Nakubaliana na wewe.
Sikwambia kama hajui kwamba
Mimi niseme hivi, Starboy Allan Okello alikuwa anahitaji muda kuclick pamoja na timu ya Yanga. Na ilimchukua miezi miwili kama unakumbuka mpaka kufikia hatima ya kupata walau goli moja. Na baada ya pale mpaka leo tunazungumza ni historia. Ndio ninauliza sasa nyinyi mnisaidie. Katika ligi yetu ya ndani mechi tough za kumpima mchezaji ni ipi na ipi?
Mechi tatu za klabu bingwa za kimataifa.
Sasa klabu bingwa ameshiriki wakati ndo ameingia kwenye timu, hawezi kukupa hicho unachokitaka wewe. Tuheshimu mpira pia huko kama mnavyosemaga nyinyi. Okay, tuseme basi ameingia kimataifa hiyo miezi miwili hakufanya kitu na Yanga ikatolewa kimataifa. Sawa? Tuko hapa nyumbani. Mechi ambazo zinakupa kwamba huyu mchezaji ana kitu ni mechi gani na gani? Dabi ya Kariakoo.
Kwa hiyo unamuona Allan Okello akienda kupata nafasi pale Fenerbahce.
Kwa nini asipate nafasi? Hivi mzungu anaweza akafunga safari kutoka huko alipo Uturuki akaja mpaka Tanzania kwa ajili ya kumfuata Allan Okello kumwangalia, alafu hayo hana kitu. Kwa nini asitoke kuja kumwangalia Chama
au Damaro?
au aje kumwangalia Damaro au aje kumwangalia Pacome? Ila wamefunga safari wamekuja kumwangalia Starboy Allan Okello. Wewe uogopi kwanza?
Nimesikia kwamba Yanga wanahitaji kama bilioni 7.
Kaka, kama wakiridhika na kiwango cha mchezaji wakaona anafiti kwenye mfumo wao, bilioni 7 sio pesa kwa Fenerbahce. Sio pesa.
Bilioni 7.
Sio pesa.
Je, ana thamani hiyo kwa jinsi unavyomtazama?
Sasa kuhusu thamani, wao ndo watatupa value. Wao ndo watatupa thamani ya Allan Okello.
Ikitokea Yanga wakakataa kumuuza alafu yakaja yakatokea kama ya Mzize, huoni kama Yanga watakuwa na
Kwani ya Mzize imetokea nini?
Mzize yuko wapi sasa hivi?
Mzize anauguza majeraha yake kama wanavyouguza majeraha watu wengine wote.
Ndivyo ilivyo sasa.
Unajua
Kwamba Mzize pengine unafikiri akirudi kiwango chake kitabaki pale pale.
shida ya Watanzania, shida ya Watanzania tunapiga ramli sana. Tunapiga ramli sana. Alafu huwa tunajikuta tuko mbele ya muda tukiamini ya kwamba kila kitu kinawezekana. Ngojeni niwaambieni kitu kimoja. Hii Yanga unayoiona ina uwezo wa kumzalisha mchezaji yoyote wakamleta akawa mtu. Wana hiyo kariba. Na akiondoka kwao anaweza akapotea na asipotee. Kwa hiyo kilichomkuta Mzize kilikuwa na uwezo hata wa kumkuta mtu yeyote, kwa sababu ni majeraha. Dickson Job yuko wapi? Si amepata majeraha akiwa kazini, sio? Pacome hajawahi kupata majeraha. Stephane Aziz Ki hajawahi kupata majeraha. Sipata majeraha. Wako Diarra. Kwa kupata majeraha kwa mchezaji sio issue. Na Yanga hawezi kumzuia Allan Okello kwa sababu moja ya mazungumzo ambayo Engineer Hersi aliyafanya na uongozi ni hayo, kuhakikisha kwamba analinda maslahi mapana ya mchezaji na kuona namna gani ambavyo, kwa sababu plani yake ilikuwa ni kwenda nje. Kwa hiyo kwangu mimi Fenerbahce wamekuja kumwangalia starboy wa mpira ambaye yuko Tanzania.
Na kwa jinsi unavyomuona huenda kwamba akafanikiwa kwenye maangalizi ya hizi mechi tatu.
Kwa haya anayofanya kaka anafanikiwa. Atafanikiwa.
Sawa bwana, tumesikia pia nani mazungumzo kati ya Yanga na Prince Dube yameelekea vizuri na wakati wote anahitaji kuongeza mkataba Dube miaka miwili.
Wewe unafikiri ungekuwa Engineer Hersi ungemwacha Dube sasa hivi afu umchukue nani? Yaani wewe ndo kocha sasa au ndo rais wa klabu, unamwacha Dube ili umchukue nani? Ndio unisaidie, labda mimi nina changamoto.
Prince Mpumelelo Dube, mwana wa mfalme, ni mmoja ya washambuliaji bora ambao Tanzania imebarikiwa kuwa nao. Sasa hapa toa ufungaji bora na ushambuliaji bora. Mshambuliaji anakufungia na anakutolea assist. Mfungaji kazi yake ni kufunga tu ili yeye apewe assist. Dube anakupa vyote. Prince Mpumelelo Dube, mwana wa mfalme. Yanga wajua kuna vilabu hapa vina warubuni mashabiki wao kwa kuandaa PR kubwa. Huyu kaongeza mkataba, tajiri fulani kawekeza fedha hapa, huyu kafanya hichi. Yanga Duke Oga Abuya alikuwa anamaliza mkataba wake, Azam wakawa wanamhitaji. Engineer Hersi Said, rais ambaye anaufuatilia mpira, dunia imemheshimu na viongozi wamemheshimu, wamemfanya kuwa rais wa vilabu vyote barani Afrika. Usisahau hiyo title kwa Engineer Hersi, na hajapachikwa tu na wazee kutoka na Nkumbu kule porini, ni huko kwenye nchi za watu duniani, na anakaa kwenye vikao vya kujadili maendeleo ya mpira wa Afrika na vilabu vyake. Kwa hata Simba wakati Hersi yupo kwenye vikao anaijadili Simba. Kwa hiyo mafanikio ya Simba pia yanatokana na mchango wa Engineer Hersi Said. Kwa anakaa kwenye kikao anajadili namna gani ya kukuza mpira. Akaona no, Duke Oga Abuya bado namhitaji kwenye timu yangu. Akakaa naye chini, ameongea naye, ameongeza mkataba kimya kimya. Muda ukifika wanaanza kuachilia silaha zao. Achana na hao ambao wanakimbizana kina Chobwedo huku, wachezaji ambao wanaamka na kung'ata meno mechi moja, mechi nyingine wanakuja kukimbizana nazo. Mimi niwaambieni kitu kimoja. Yanga huwa hawakurupuki na ila wanafeli kwa sababu mpira na usajili ndivyo ulivyo. Yanga msimu uliopita alisajili wachezaji 17, sijui kama mna hizo data. Lakini katika wachezaji 17 wengi wamefeli na wengi amewatoa kwa mkopo.
Chobwedo anang'ata meno.
Anajitutumua. Of course.
Sio mchezaji mzuri. Hujamuona kwenye mechi na Azam?
Wewe unategemea unaweza ukawa na winga kama Chobwedo ukakutana na Ahali ukamuona Chobwedo. Unakutana na Mamelodi Sundowns una winga Chobwedo, utamuona Chobwedo.
Winga Anelka yule.
Winga wa kizamani eh. Tupo hapa. Kuna watu wanamchukua.
Sasa Yanga wanamtaka.
Yanga hicho kaa sema kwa sababu wanamtaka.
Tetesi, kwani Simba wamesema wanamtaka?
Ah, hujawasikia?
Machange, tuhitimishe na hile. Kwa hiyo tuhalisia kwamba Allan Okello tutarajia kumuona Fenerbahce na Duke Abuya, huyu Dube wakati wote ataongeza,
Prince Dube sio wakati wowote. Hakuna mchezaji ambaye atamani kucheza Yanga sasa hivi tunapozungumza. Hata hao ambao wako Simba, wako Azam, wako wapi wanatamani kucheza pale. Na niliwaambia nadhani wiki iliyopita, Akaminko Jaka Boy mali ya Young Africa 70%. Labda mambo mengine yote yatokea hapo katikati ya safari. Sasa unaweza ukaona namba 6 ni Jaka Boy, namba 8 anasimama mwenyewe mwanaume General Duke Oga Abuya, mali kutoka hapo tu Kenya. Nauli hata kwa basi unaenda ukiwa Arusha, hata kwa mguu unaingia Kenya. Mwanaume. Alafu kule juu wanakuwekea mtu kama Okello ama Heritier namba 10. Huku pembeni upanga unaweza kuwapanga. Alafu Alafu
bado hajasajiliwa. Heritier bado.
Sasa kama akiondoka nani Okello nani nafikia anakuja?
Yule Heritier
akili ya Yanga hii unayoiona wewe, kuizuia kuchukua ubingwa ni kuhakikisha vilabu vyote vinashirikiana na wanaosimamia mpira kwa nyang'anya Yanga point. Kinyume na hapo 25 26 kwa sauti ya GSM, Yanga bingwa.